Safi, nani?
Mwalimu Jose ninazungumza kwa sasa.
Ah, Mwalimu Jose.
Ndiyo, bila shaka naongea na Nesto.
Ndiyo, naongea na Nesto. Nashukuru mwalimu, naona nina njaa hapa, wenda kuna kadili.
Aha, inawezekana kweli ni dili ya hela. Sasa halo,
Eh, nakupata.
Nimehangaika kupata namba zako na kuna mtu amenielekeza nikikuelezea wewe shida yangu basi itaweza kutatuliwa.
Hamna shida, nieleze tu.
Na bwana, mimi na nyumba yangu naiuza. Sasa mtu amenielekeza nikwambie wewe.
Huyo mtu kakuelekeza vibaya mimi?
Ndiyo, nimeambiwa ni Nesto na Nesto ni wewe ambaye nimepewa namba zako. Nimeambiwa nikikupigia basi shida hiyo itakuwa
Jamani. Mimi ni maskini sana na sina uwezo wa kununua nyumba.
Kwa hiyo huyo mtu atakuwa amekosea namba.
Huenda atakuwa amekosea, sio mimi. Nesto tuko wengi.
Wewe sio Nesto, Nesto.
Ndio mimi Nei Roma, lakini itakuwa mwingine labda.
Basi sawa, nashukuru.
Haya, asante. Kama kutakuwa na dili labda la kufanya kubeba mzigo nini, nitafute tu.
Basi hamna shida, nashukuru kwa hiyo.
Haya, asante.
Ah.
Watu wengine bwana, hivi mi kwa hali yangu hii nikanunue nyumba, nyumba gani? Labda ya majani.
Umaskini mbaya, mbaya, umaskini mbaya.
Sina majani, yaani mimi nashangaa.
Kaka, huyu hapa.
Ah, ndo huyu?
Ndiyo.
Ndio tunafuatana mpaka nyumbani tena. Hapo umefuata nini? Wewe si nilikuacha porini? Kama nilivyokuambia msituni, mimi ni mtumishi wako, na hiyo nyumba uliopigiwa simu ni kwa ajili yako. Sasa basi, subiri nikupatie pesa. Kamata, hii ni kwa ajili yako. Acha uoga kijana, ulizitafuta pesa na hizi hapa sasa ndio umepata. Kapotea.
Dada, habari? Tunaomba mbili kama tulivyo. Aina gani? Leo unahitaji uenjoy Juma.
Ndugu yangu, nashukuru sana.
Okay, huko na toto dogo pesa nyingi.
Kweli ndugu yangu.
Sasa hizi ni hela kweli? Ngoja nione kwanza. Hii. Nimeshakuwa tajiri.
Ndiyo, Nairoma. Vipi, kuna shida gani tena? Kuna shida gani tena?
Mpango ulioniambia kuhusu nyumba.
Mpango ambao nilikuelekeza kuhusu nyumba, ndiyo nyumba ambayo nimekwambia ninaiuza.
Ya, sasa wewe nimeuelewa na nahitaji na nauhitaji.
Umeuelewa?
Usijali kuhusu hilo, ila naamini itakuwa hivyo.
Pesa umezipata?
Uko wapi uende ukanionyeshe? Uko wapi uende ukanionyeshe?
Mimi hapa nimetoka dukani naelekea nyumbani sasa hivi.
Aha, basi nakuomba nyumbani kwangu napajua.
Sasa nyumbani kwako sipajui vizuri kwa sababu naamini unapafahamu.
Ah, sawa, mimi nitakuja hapo,
Aha.
twende ukanionyeshe.
Muda gani uje unikute nyumbani?
Si muda mrefu kutoka sasa nitafika hapo.
Nashukuru. Uje wala tuzungumze, maana na shida ya hela kidogo, na shida ya hela.
Sawa, ila nilikuwa naomba uandae kabisa kama kuna mahakama na sheria zote, na hiyo nyumba nitaichukua.
Hey, watu mkipataga pesa mnasumbua. Hey, haya bwana, poa.
Asante, asante ticha.
Haya poa ndugu yangu Nairoma.
Haya.
Sasa huyu kapata pesa bwana, inaonekana yuko moto. Nikajua ameshakosa, ameshatafuta watu wengine huko. Basi ngoja nimsikilize tu. Kija nimsikilize tuzungumze bwana. Inawezekana ananipa kweli hela. Toe hata nyumba moja maana nazo nyingi sasa. Kwa hiyo ngoja aje bwana.
Kula vitu Mlevi Juma.
Kweli mwanangu, tuje vitu kwanza.
Chukua kaka.
Saidia sana ndugu yangu.
Piga vitu Mlevi Juma.
Kweli mwanangu. Nishazoea vile vya
Kata vitu, kata vitu Juma, acha dharau wewe. Uko na toto dogo, pesa nyingi. Vitu vitu vitu. Yaani leo nataka ulewe, uko na bosi, toto dogo, pesa nyingi.
Kweli ndugu yangu,
Alafu Mlevi Juma, unajua nini? Unajua watu wengi wanakudharau kwa mtaani. Ila mimi na heshima na wewe.
nadharaulika sana.
Unajua Mlevi Juma, mimi waga napenda sana misongi yako ukiwa na mtaani, naikumbuka kweli.
Umeniwaza mbali ndugu yangu.
Piga vitu, piga vitu, piga vitu.
Ndugu yangu.
Vitu vipi? Waiter! Tuongezee, tuongezee.
Acha, tunapoenda msaidie.
Vipi, mbona msaidii?
Hebu twendeni.
Tuondoke vipi na kati mwenzetu kadondoka?
Nishaambia twendeni.
Kaka.
Kivuli.
Nikachanganyikiwa. Achana naye.
Mlevi Juma, uko na toto dogo, pesa nyingi.
Ndugu yangu, kwanza ninashukuru sana kwa kunileta sehemu kama hii.
Nisikia Mlevi Juma?
Hiyo ndugu yangu.
Piga songi moja.
Songi mwanangu, hapa ndo kwake yani.
Alafu sikia.
Acha tu
Alafu Mlevi Juma, we rafiki yangu. Nisikia? Piga vitu. Pesa nyingi. Alafu Mlevi Juma, we rafiki yangu, na nikiwa na shida, umesikia? Unanisaidia, si ndio Mlevi Juma?
shida zote zetu tutazimaliza ndugu yangu, usiwaze.
Ndio.
Ukiwa na shida kwa ndugu yako Haijalishi nazalaulika kiasi gani mtu.
Sikia, mimi na shida moja. Hiyo shida iko hivi, mimi bwana, kwa unavyojua watoto dogo pesa nyingi, sijawahi kufeli kwenye michongo yao. Kuna shemeji yako mda huyu yuko guest ndani mo, ila nilikuwa nahitaji kitu kimoja nakipenda sana Mlevi Juma.
Ndio.
Hii hapa, hii kacha hii. Naomba nikajipigie vitu vangu siku mbili tatu, nitakuletea toto dogo pesa nyingi.
Yaani hii kacha hii.
Kacha Mlevi Juma, mimi rafiki yako
Aisee, hii kacha kupata ngumu sana.
Mlevi Juma. Shida nini? Au unataka shilingi ngapi? Mimi nitakupatia. Mimi siku tatu nakulegeshea kasha lako Mlevi Juma.
Unajua nini? Hii kasha nilikuwa naipenda.
Pigaga na vitu, uona shida gani Mlevi Juma? Sikia, mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie kasha.
Hii kasha hii bwana kupata ngumu sana. Ila tutapanga muda nitakuachia, lakini
Nasikia? Mimi naomba leo, umesikia? Mimi Mlevi Juma hata masaa matatu tu, wewe mwenyewe unanisubiria hapa, naingia ndani.
hivi nikuulize swali ka uzushi uzushi hivi. Kwani wewe umeoa?
Mlevi Juma, mimi sina mke, nilikuwaga naye hadi mdau kashakufa. Kwa nini umeniuliza hilo swali?
Kuuliza swali langu haina budi kusema tunapishana. Lakini labda nikutolee mfano. Wewe mke wako ulikuwa unampenda umpende?
Nampenda sana mke wangu.
Unampenda. Sasa hata mimi nikijaga hapa nikishakunywa pombe nikionaga hii moyo wangu unafarijisha, yaani kama ni mke wangu.
Juma, hivi wewe kwa mimi nilivyokuwa na pesa hivi, hata nikikuomba mke wako nini nipi?
Pesa si kitu kwa mwanamke,
Wewe pumbavu, ushai kunywa vitu hivi?
ila kwenye vitu, ila bwana mwanamke.
Esa.
Abe?
Pita.
Abe kaka.
Nakuita hapa eh? Naona muda kidogo umenitoka. Sawa, kwa nataka kuwa ofisini. Kila kitu nimekuachia kule ndani. Hela nitafuna.
Lakini kaka, kuna kitu nataka nikuulize.
Ni kitu gani kwa ndugu wangu?
Jana kuna vitu ulikuwa unaongea na rafiki yako.
Oya. Nafika hapo sio muda mwingi sana kwa maana ndo natoka nyumbani. Sawa nakuja. Nisikilize kama dakika 2 hapo nakuja. Kwa ina. Sawa. So ndo mimi hapa natoka.
Lakini kaka ungeniambia.
Na wali kidogo. Kwa nikirudi tutaongea vizuri mdogo wangu, bora sio na shida.
Sawa.
Halo, vipi ticha? Safi.
Sawa, lakini siku mbili tatu hizi ulikuwa kimya na nilikuwa nakupigia, najaribu kukupigia ulikuwa upatikani, muda mwingine upokei simu. Shida ni nini?
Unajua bwana, nilipata na matatizo kidogo. Ya, kama siku mbili tatu zimepita sasa. Ilitakiwa leo tuonane ndio tufanye biashara.
Pole ndugu yangu basi. Mimi niko nyumbani. Niko nyumbani. Kwa hiyo sasa sijui ndio unakuja hivyo?
Ndiyo. Nitakuja kabisa na mwanasheria nimemuandaa.
Umeshakamilisha taratibu zote. Sawa. Karibu, mimi nipo hapa utanikuta.
Asante ticha.
Poa Mwalimu Joseph, sijali. Hela zipo. Haya, poa poa. Fresh, nakuja.
Haya.